Mambo vipi mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel? Wengi tumekuwa tukilalamika kwamba tunashindwa kuanzisha biashara kwa sababu hatuna mitaji. Ukweli ni kwamba kuna baadhi ya biashara unaweza kuzifanya hata kama huna mtaji. Leo tutakwenda kuziangalia biashara tatu ambazo unaweza kuziendesha bila kuwa na mtaji. Biashara ya kwanza, biashara ya udalali. Udalali hauhitaji mtaji. Mtaji wake ni maneno, nguvu zako na muda wako. Na hii biashara mtu yote yule anaweza kuifanya. Unaweza kwenda kuongea na mtu ambaye unaona labda ana nyumba ya kupangisha, au mtu ambaye anauza chombo cha usafiri au anauza vifaa vyake. Unaweza kuongea naye kumwambia, naomba nikuletee mteja, utanipa kiasi fulani, au mnakubaliana, wewe unachukua hicho kitu unakiuza bei tofauti na yeye aliyopanga kuiuza. Hiyo ndio biashara ya udalali ambayo imekuwa inatoa faida kwa watu wengi na haihitaji mtaji wowote ule. Haihitaji milioni 1 ili uweze kuifanya, hapana. Biashara hii haihitaji mtaji wowote ule. Biashara pili ni ya kuokota vitu vilivyotumika na kuvipeleka sehemu ambapo wanahitaji vitu hivyo. Mfano, unaweza kuokota chupa za maji, unaweza kuokota chupa za maji ukapeleka kwa wale wanaonunua chupa. Lakini pia unaweza kuokota chupa za maji ambazo ni safi ukauzia hawa wanaotengeneza juisi. So moja kwa moja unakuwa umejiajiri bila kutumia mtaji wowote ule. So cha msingi tu inatakiwa uondoe aibu, kwa sababu kama ukiona aibu huwezi kufanya biashara yoyote ile ambayo haihitaji mtaji. Udalali ni lazima uondoe aibu kwa muda, lakini pia hata hii kazi ya kuokota vitu ambavyo vimetumika, aibu ni lazima uweke pembeni. Kama una aibu huwezi kufanya biashara yoyote ile ambayo haihitaji mtaji. Lakini biashara ya tatu na ya mwisho ni biashara ya kuuza nguvu au muda. Yaani wewe unatumia nguvu zako kuweza kwa kuwasaidia mafundi ujenzi au kwa kubeba mizigo kwenye haya malori yanayoshusha mizigo, wewe unafanya kazi ya kubeba mizigo. Hapo utaweza kujipatia kipato chako na utafanya biashara kwa kutumia nguvu zako na muda wako. Hizo ndizo biashara tatu ambazo unaweza kuzifanya bila mtaji wowote ule. Please nakuomba uweze kusubscribe channel yetu ili uweze kuendelea kupata madini yatakayoweza kufungua ubongo wako na kufanya uweze kupata mafanikio. Asante sana.